Mashindano ya leo yalikuwa kidogo tofauti na miaka iliyopita. Pamekuwa na ubunifu kiasi mzuri, na tunasema vizuri mashefu wetu wanaanza kujitahidi vizuri. Tatizo kubwa ni kwamba competition wengi walifanya matayarisho mapema. Sasa ukishapika nyama ukaipasha tena moto, unaondoa ule mvuto ambao ni unaita umate umate ule unakuwa umepungua. Cha pili, kuna shida kubwa sana kwa wapishi wa Tanzania, hasa kwenye kutengeneza nyama kama vile rare, nyama ambayo bado ina damdamu, ambayo ndio juicy juicy.
Yeah, ile maji maji.
Wengi wanakuwa na uoga sana, kwa hiyo wanatengeneza nyama ambayo inakauka sana. Halafu bado Jack Daniel, pombe na wine and spirits bado hajaweza kuzitumia vizuri, wanakuwa na uoga.
Okay.
Zile zina namna yake ya kuweka mwanzoni, katikati na mwishoni kuja kuleta flavor.
Okay.
Lakini hata hivyo ndio hatua tunajitahidi, yaani tunaanza kutokea mbele.
Yeah. Okay, sawa.
Plating bado kidogo tuko chini. Waangalie mitandao ya wenzao inafanya kuhusu mambo ya plating ya chakula, presentation inakuwaje, lakini ni vizuri sana.
Okay.
Tulikuwa tunaangalia kuhusiana kwanza na tenderness ya nyama, kwa tunaangalia Jack Daniel infusion imeingia namna gani, kwa tunaangalia tender, yani ile texture ya nyama iko vipi na ladha ya chakula kama anavyotuelezea iko vipi, pamoja na ule plating yake iko vipi. Mimi naona zaidi kwanza wajifunze kwa ziada, na mimi nadhani next week na launch a master class app ya mapishi kwenye mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo wajifunze kwa wingi sana waweze kuona kwenye mitandao, ili baadaye niweze kuwaficha na wao waweze kuwa kwenye mtandao ule.
Okay. Okay, ambao hawakufahamu waambie nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Chef Fred Wiso, ni Master Chef wa Africa na ni International Culinary Judge na nimewin award mbili za dunia.
Tutajie kabisa.
Namba 4 ilikuwa Marekani mwaka 2016, namba 2 ilikuwa Ufaransa Monaco mwaka 2018. Yeah. Na nina TV show inaitwa Mapochopocho kabla masapta sapta.
Mapochopocho. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na washabiki wake wakampa kura 46. Tips kura 94. Pata ya pili tena. Overall winner. Hii ni People's Choice na overall winner. Thank you. Tips umepewa tip ya kutosha. Na wewe umwage tips za kutosha, au sio? Mambo yote tips kesho, sio? Watu wale kupiga vitu vitu, sio? Masapta sapta, mapocho pocho, sukari kabisa. Yeah.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.